Yes, bwana, habari yako? Mambo vipi? Karibu darasani kama ilivyokuwa ada, kama nilivyowaahidi wiki iliyopita, nikamwambia Jumatatu tutakuwa na mazoezi, tutakuwa na darasa la kujifunza jinsi ya kupiga inversion. Kuna inversion 1, inversion 2. Yeah. Yes, lakini kabla ya hapo kwanza kuna hii project ambayo nimeifungua hapa ambayo nitamuonyesha jamaa wangu ambaye aliniomba kujua jinsi ya kurekodi kwenye FL Studio, ya kurekodi vocal na nini na hivyo, kufanya mixing. Mimi sasa hapa nina project hii hapa. Hizi hapa jumla inazo mbili ambazo nimefanyia kwenye FL Studio. Hivi vitu zaidi usikalili kwamba program fulani hivi ya Cubase either hizo nini hizo Studio One kwamba ndo zinazofanya hiyo kazi. Hapana, yani hivi vitu inategemea kwamba hizi programu ipi ambayo unaimudu. Umeona, yani kama naimudu, kila programu imetengenezwa yani kwa muundo ambao unaweza kufanya kila kitu, kila kitu. Kwa hiyo ninafikiri hapa tutarudi baadaye niki complete kufanya hiyo jinsi ya kufanya nini hizo inversion, nitakuja nikuelekeze sasa jinsi nilivyofanya mimi. Unaona hapa nimepiga biti na vocal, yani hii ndo raha sasa ya producer, kama unaweza kufanya kila kitu hapo hapo. Yeah. Mi hii hapa FL Studio naimudu sana sana, yani naimudu kiasi kwamba kwa sababu hapa ndo nimezaliwa hapa. Kwa nilianza nayo hii, nikaenda Cubase. Cubase pia naimudu sana. Yeah. Yeah, na Studio One zote hizo mi nazimudu. Hizo zingine nimewaachia wengine nao. Hizo nini sijui Pro Tools sijui vitu gani na nini hizo Logic, Reaper. Nimewahi kujifunza Reaper lakini nikaona maruerue tu nikaachana nayo. Sio ngumu sana ila sikuamua tu kubase nayo. Unaona? Kwa hiyo hivi vitu vinawezekana. Kaza buti, jikaze, piga kazi sawa sawa. Unaona? Usiwe mvivu mvivu. Tenga muda wako mzuri, jifunze. Ya, na hivi vitu hivi vinahitaji utenge muda kabisa. Yaani usiingie hapa kwenye muda ambao ni wa ziada, hapana. Utafeli. Fanya mambo yako, ukimaliza ingia sasa kwenye ratiba yako ya masuala ya production. Utatoboa nakwambia, sababu unaona hivi vina hii inatembea afu hapa zimesimama. Hapa nimefanya mtindo wa dock ya dock. Kwa hiyo nitakuelekeza jinsi ya kufanya dock. Yaani maana yake zinasimama tu, unazunguka afu hizi zimesimama. Hizi ni group, umeona, ambazo nimefanya, nimesend. Sasa kama vile vile kwenye Cubase. Kwa hiyo hii ni reverb bars, delay bars, hii ni reverb yenyewe na delay yenyewe. Kwa hiyo yeah, nimepiga vitu humu ndani, sio poa. Baadaye utasikia tu. Yeah, japokuwa mixing bado vizuri, yani kunyoosha nini, japokuwa sio poa. Ukisikia utafikiri kama nimemaliza fulani. Yeah. Nitakuelekeza baadaye nilivyo record.
Ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, ukitoa kwa moyo, utabarikiwa. Chuki, ukitoa kwa chuki, utalaaniwa.
Yeah, nafikiri na scratch kwa sababu nimefungua mbili kwa pamoja, but baadaye nitakuelekeza nilivyofanya. Yeah, tuendelee na somo letu la inversion.
Version 1, version 2. Yeah, kwa hiyo yeah, alafu kuna hii plug nataka niwaonyeshe. Hii hapa. Naona hii. Hii hapa ni kwa ajili ya zile mic ambazo hazina quality. Umeona? Kwa hiyo ukiweka hii basi mambo yanakuwa fresh kabisa yani. Wewe ukiweka hii then weka chini yake utamweka huyo hapa Xnoiser ya kwenye wave bundle. Yeah. Utakuta mambo yako safi kabisa yani. Na hii ina preset za kutosha. Mimi nimetumia hivi hapa. Nimetumia hii kuendana na mic yangu. Ndio maana unasikia imetulia, imepoa. Safi kabisa. Sababu hapa natumia mic fulani cha mchongo hivi. Kwa hiyo utatafuta mic ambazo zinaendana, yani hizi zote ni mic hizi hapa, umeona? Sikia sauti imebadilika. Kwa hiyo utatafuta ambazo zitaendana na nani yako. Sawa? Na mic yako. So, unasikia vitu kama hivyo. Maanake ukiipenda na huku pia una set hiyo hiyo hiyo. Vitu vinaenda poa kabisa. Yeah. Kama hivyo. Hicho hapo ni DN20 hapa. Umeona? Na sauti imechange kabisa. Na hapa ni nahisi nimepependa. Ya, kwa ukiwa na hii itakusaidia wewe kuweka kazi zako vizuri. Kuna mtu, sababu mimi nafanyaga project za watu wengi sana. Watu wengi, kwa hiyo nikisikiliza najua tu kabisa kwamba hii mic aliyotumia huyu producer sio ya viwango. Kwa namwekea hii hapa. Nikiweka hii nachagua preset ambayo iko poa, ni clean. Ukiweka hiyo, yani ni kana kwamba kule alitumia hiyo. Kana kwamba kule alitumia hii hapa. Zote hizi ni mic hizi hapa, preset zake hizi zote hizi. Hizi hapa nimewahi kutumia hii hapa, hii direct sphere direct. Hii chuma hii nilielewa kwenye vocal nyingi sana. Kwa hiyo ukihitaji ni cheki, plug ipo nzuri kabisa. Producer lazima uwe nayo hiyo kama hii hapa, uwe nayo kabisa kabisa, it's very important. Yeah. Kwa hiyo hizi zote hizi ukihitaji ni cheki. Kwa hiyo hapa sasa tunaingia kwenye somo letu. Tuweke tempo 100. Yes. Okay. Sawa, tuchukue kinanda. Wewe utachukua chochote tu kile. Utachukua chochote kile, kwa hiyo sijali. Okay, tuweke, tubadilishe, tuweke, tumweke huyo hapa. Yeah, kinanda hiki bana ni the best katika vinanda vyangu. Nakikubali sana. Kina preset za kutosha tu hizi hapa, hii piano za kutosha, bass guitar hizo, bell nini, piano, magitaa hizo ethnic. Najua nafikiri wengi mnazijua hizi kazi zake, sio mchezo. Gani hizo hapo, reeds, string. Kwa hiyo si tutachukua hii hapa piano soft babe grand, hii hapa. Hii preset naipenda sana. Yeah, hiyo hapo. Kwa hiyo sasa inversion, ngoja nikuelekeze. Ngoja tuanzie hata hapa. Sawa, nafikiri mnanielewa ambao mmeanza somo letu lile ambalo tumemaliza wiki iliyopita. Wiki iliyopita tulikuwa na tuseme wiki zilizopita ni mwezi ule nafikiri, sababu tuna part 1, part 2 na part 3 pamoja na part 4, ambayo part 4 ndo final tumeimaliza wiki iliyopita.
ya jinsi ya kupiga chord zile major scale, yani zile do re mi fa sol la ti do, sawa, yani from the beginning kabisa. Yani maanake kama wewe hujapitia hizo, pitia kwanza. I think kuna mahali utafika. Ni masomo mazuri sana, watu wengi wamejifunza hizo hapo, yeah, zimewasaidia sana. Producer lazima ujue kodi na ujue msingi wa kodi ni nini. Vyote hivyo vipo kwenye part 1, part 2. Yani ile pale tumeipiga mpaka kwenye kumix nimeelekeza, mpaka kufanya mastering, yani kila kitu, yani ile beat mpaka imekamilika yani. Kwa hiyo maanake wewe ukijifunza ile pale, ukiingia kwenye yale mafunzo yatakufanya uwe producer bora kabisa yani, alafu chap. Unaona, yani ni masomo ambayo yako sehemu moja na ya muhimu sana. Unaona? Kwa hapa leo tujifunze inversion. Mfano hii ni key F, F sharp. Maana hivi nilivyopanga hivi, kama umeanzia mwanzo kwenye ile somo letu lililopita, unaelewa kabisa kwamba kinachoendelea ni nini, sawa? Sasa kuna mzunguko ambao nataka tufanye. Sawa, hebu. Hii ni 1 2 3 5, no, 1 4 1 5. Huu mzunguko nafikiri mnaojua ni very simple sana. Sawa? Haya, sasa tunataka tupige inversion. Huu ni mzunguko wa kawaida huu. Sasa tunataka tupige inversion hapa. Inversion ya kwanza tumesema inversion ni mzunguko, yani ni kupiga mzunguko, sijui nisemaje, yeah. Yani mfano kama hii tunapiga kama hii lakini kwa mtindo mwingine, ila ni hii hii, sawa. Yani inversion ni kitu ambacho kimebadilika kutoka kwenye kile cha kwanza, ila kinachofuata kinakuwa ni kile kile ambacho kimebadilika. Yeah. Sawa, eh? Utanielewa tu. Inversion ni mfano hii hapa. Inversion ya hii lazima ianzie kwenye toni ya pili kutoka hapa mwanzo, hii ya kwanza alafu ya pili. Tulisema kodi lazima zianzie kuanzia mbili na kuendelea, ila zinazoeleweka kabisa huwaga lazima ziwe zile tatu. Kwenye somo lililopita huko tumeshafanya zote hizi hapa. Yeah. Kwa hiyo inversion tunaanzia hapa kwenda juu, ambapo ni hii hapa na 5 alafu 1. Sawa. Umeona hii ni inversion ya hapa, ya huyu hapa, hii ya mwanzo inversion yake ni hii. Sawa. Haya. Haya. Aha. Sawa, umesikia? Ni hii hapa, hii ndio hii. Sawa, ila tu hii imebadilika kutoka hapa kwenda huku juu, ndio maana unasikia inalia hivi. Sawa. Sasa hii ni 4. Inversion ya 4 lazima ianzie kwenye hii ya pili, utanielewa tu, sawa. Kama kawaida mwanzo huku imeanzia hapa, inversion yake hapa ndio hii imeanzia hapa imeenda juu. Kwa hiyo Hapa unaona imeanzia kwenye 4, inversion yake lazima ianzie kwenye 5. Hii hapa 5, 4 lazima ianzie kwenye 6. Sawa, eh? 6 ambayo ndio hii kwa kodi yake sasa, lakini inversion haikai hapa, no. Sasa haya 4 tunakuja hapa, Sawa, inakuja kwenye huku 4. Umeona? Manake hii hapa ambayo ndo imeanza ndo itaenda kumalizia huku juu. Sawa? Sasa sikiliza, eh? Sawa, hii hapa ndio hii hapa. Sawa. Sawa, ndo hii. Sawa. Haya, 5 ambayo ndio hii hapa. Yes, hii hapa. Okay, hapa itakuwa imejirudia. Ni hii hapa na hii. Kwa maana kwamba hii hapa lazima ijirudia kwa mzunguko wa kodi zetu. Sawa. Haya. 5 sasa, 5 ambayo ndo hii. Tutaanzia hapa. Sawa. Tutaanzia kwenye hii ya pili, alafu tutafuata kama kawaida. Okay, sikiliza kwanza. Something 1 4 5. Hebu yes. Naona 4 ya inversion ya 4 ni hii hapa. Umeona hii 5, okay, 1, yes, alafu inversion ya 4 ambayo ndio 5 hii hapa. Okay, sasa tunaitoa hii hapa ambayo ndo sawa. Umeona eh? Yes, think hebu sawa. Inversion manake inversion zake sasa, ya kwanza hii lazima uanzie kwenye 5, japo unaweza ukaanzia hata hapa hapa hivi ukatoa hizi hapa, ni sawa tu. Sawa.
Kujaza sasa hizi inversion unaiweka hiyo hapo, sawa. Na kuwekea hivi ili usikilize utofauti, manake kutoka hapa mpaka hapa ni za kawaida, sawa. Tukitoka hapa mpaka hapa ndio hizo inversion, sawa. Nimeongeza inversion ya kietu mama kodi hapo, hii hapa, lakini lengo ni version 1 hii, inversion na inversion 2, yani yes, inversion 1 hii na inversion 2 zile za kuhama, lakini hata hii ya mama ina inversion. Kwa hiyo maana yake huku sasa tumepata inversion 1 2 3 4 inversion. Umeona hapa nimekuwekea double yani, sawa. Nafikiri umenielewa sasa. Hizo ndio inversion, wala hakuna jipya wala nini, hamna. Hivyo ni vitu tu vikumumo. Yani hapa tukisema tujaze kodi sasa, mfano kama hiyo ni vile vile tulivyojifunza hiyo hapo. Okay. Okay, tunaenda hapa hapa na tupige kama tunyonge kidogo kama aina hapa, sawa. Tusikie kwanza, nakasikia kale kajuu. Sasa ngoja tujaze na hizi inversion sasa. Unaona? Hebu tusikie kwanza. Hapa kuna kitu hivi. Hebu tusikie. No.
Okay. Sawa, yani inversion ni vitu ambavyo ni simple sana, ambapo ukisema ukijaza kodi kama hizi hapa unaweza ukajikuta unapiga inversion humo humo wewe bila kujua. Umeona? Inversion utazitofautisha ikiwa utapiga hizi tone tatu hizi hapa. Ukipiga hizo tatu tatu afu ukaweka zile inversion ndio utazielewa vizuri kwamba hii ni inversion. Lakini zikishajazwa hivi